Ah, Stone. Karibu sana. Asante. Bwana.
Dani, kumbe babako ndo mzee Kibwe, si ndio? Tumemzika babako kijijini. Tangu msiba ulipoanza hadi ulipokwisha, hujaonekana kwenye msiba. Kwa nini hujaenda kumzika babako? Dani, nakuuliza kwa nini hujaenda kumzika babako?
Yule sio babangu mimi.
Ha?
Yes.
Dani,
Yule sio babangu mimi. Angekuwa baba yangu mimi, angejua thamani ya mtoto kwa baba. Au angejua thamani yangu kwake ni ipi. Lakini yule sio babangu mimi. Yule mimi simjui.
Dani, tambua yule ni babako.
Sawa. Tuseme kwamba baba yangu mimi. Faida gani kwangu? Thamani ipi kwangu? Amefanya nini kwangu mimi mpaka naona kwamba ni muhimu kwangu? Tena naomba nisikize. Mtu wa muhimu kwenye maisha yangu ni yule kichaa ambaye kila mara anakwenda kumwangalia. Yule ndo anajua thamani yangu mimi. Yule ndo amenilea mimi. Yule ndo amenilea kama unavyoona mimi. Nimekuwa majina nani? Nimekuwa wapi? Kwa sababu yake yule. Aliniingilia mama yangu pasipo idhini yake. Kwa sababu mama yangu ni kichaa ambaye hawezi kujua kwamba hili mimi nataka kulifanya. Ambaye hana hisia yoyote.
Dani, mamako ni kichaa. Dani, ina maana yule mama ambao huwa tunaenda kumwangalia katika ile nyumba ya kulelea vichaa, Ndo mamako?
Yes. Yule ndo babangu mimi. Yule ambaye alibakwa na yule mzee. Yule ambaye alibakwa na yule ambaye kwa mimi kuzika mimi. Nisikilize. Siwezi nikatoa chozi langu kwa mtu ambaye alimbaka mama yangu, kwa mtu ambaye alimwingilia pasipo kwa idhini yake. Maana kama ingekuwa ni siri. Yule kichaa anawezaje kujifili ama mapenzi? Anawezaje kujifili? Inaashiria babangu alimbaka. Siwezi.
Tani, naomba unisamehe sana. Sikujua haya yote kabla. Naomba unisamehe sana.
Sikiliza Onge. Onge. Kila mtu ishi na kile ambacho anaona cha muhimu kwenye maisha yake. Thamani ya maisha yangu, thamani ya kila kitu unachokiona hapa ni yule mama yangu mimi.
Tani, naomba unisamehe sana mwanangu. Sikujua yote haya kabla. Nakuomba unisamehe. Tani, naomba nikuulize swali.
Okay.
Hivi, kwa nini wanaume wengi wako hivi?
Onge. Naomba nikwambie kitu. Hakuna tofauti wa mwanaume na nguruwe. Maana nguruwe hula kila kitu ambacho kinajitokeza mbele yake. Haijalishi kiwe kibaya, haijalishi kiwe kizuri. Yeye anatumia tu.
Tani, naomba unisamehe sana mwanangu.
Nisema maisha.